بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، naendelea darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usuli Thalatha, sharh ya asli tatu, na tunaangalia katika imani kumwamini Allah. Tumesema inakusana arbaata mambo tumesema kumwamini Allah peke yake, hii katika nguzo sita anasema mambo manne, umur arbaata umur. Kwa hiyo tuko katika na tumeanza, tumesoma jana thalith, yani jambo la tatu, na imanu bi uluhiyatihi, kuamini uluhia wake Allah kwamba yeye ndio peke yake anastahili ibada. Na tunaendelea na maelezo haya ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen katika sharhi yake, anasema waqad abtala Allah, na hakika amebatilisha Allah Taala ittikhadhu almushrikina hadhihi alaliha biburhanaini aqiliyaini. Amebatilisha Allah hoja hizi za washirikina kuabudia visipokuwa Allah, kuita yale ni miungu, kwa dalili mbili za kiakili. Al-awwal, ya mwanzo, dalili ya mwanzo ya kiakili, annahu laysa fi hadhihi al-aliha, hakuna katika hii miungu ambayo allati ambayo ittakhadhaha shay'un, wameifanya wao, hakuna shay'un chochote min khasa'is al-uluhiyya, katika mambo ya khusasa ya kiuluhiyya, havina vitu hivi. Fahiya makhluka, kwanza hivyo ni vitu vilivyoumbwa, la takhluqu, haviumbi, wala tajlibu naf'an, wala haziwezi kumvutia mtu manufaa yote, liabidiha, kwa wale ambao wenye kuviabudu hivi, haviwezi kuwavutia manufaa yote wakapata manufaa kupitia hivyo, haviwezi kabisa. Wala tadfa'u anhum dharara, wala haviwezi kuwaondolea wao madhara yote, yani miungu yao hiyo naifanya wao mashirikina wakaiabudu haiwezi kuondolea madhara yoyote, hivyo hawa na waabudu. Wala tamliku lahum hayatan wala mauta, wala haviwamiliki wao uhai wala umauti. Hiyo miungu yao naiabudia walifanya hiyo haiwamiliki wao uhai wala mauti. Wala yamlikuna shay'an minas samawati wala yushrikuna fihi, na wala hawamiliki chochote katika mbingu wala hawashiriki katika hiyo mbingu chochote. Hizi dalili za kiakili inajulisha moja kwa moja hiyo kwamba hii ni batil, hii miungu yao wanaiabudia hawa ni batil. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, wattakhadhu min dunihi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wamejifanyia kinyume chake Allah aliha, miungu mingine wanaiabudu hiyo, la yakhluquna shay'an, hawaumbi chochote, wa hum yukhlaqun, na wao wenyewe wanaumba. Wala yamlikuna lianfusihim dharran wala naf'a, na wala hawajimiliki nafsi zao wenyewe dharran, kuweza kujiondolea madhara yanapowafika, wala naf'an, wala kujivutia manufaa yote haviwezi. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, wala hawamiliki vile vile mauti wala uhai wala kufufua, hawawezi wao kufufua, wala hawawezi wao mtu alokufa akamweka akawa hai, hana uwezo huo, na kumfanya mtu uhai wake pengine umekwisha, wao wakaufanya uendelee. Wanaweza kufanya hivyo? Hawawezi, kwa sababu sio vitu katika miliki yao hivyo. Na kama wao hawamiliki vitu vyote, basi wana sifa gani ya kuitwa wao kwamba ni aliha, kwa ni miungu ambayo inastahili kuabudiwa? Itastahili namna gani wakati hawana uwezo wa kufanya lolote, na anayestahili kuabudiwa ana uwezo wa kuyafanya yote hayo? Kwamba Allah tabaraka taala yeye ndiye anayeumba, ndiye anayefisha, yeye ndiye anaendesha ulimwengu na kwenda, yeye ndiye anayeleta manufaa, yeye ndiye anayeondosha madhara kumuondoshea, inampata madhara akimuomba.
Lakini hii wanayoabudia hawa basi haiwezi kufanya lolote, wala haimiliki uhai wala mauti wala kufufua. Furqani aya ya 3 hii. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Allah ta'ala vile vile, qul ud'u alladhina za'amtum min duni llahi, sema waambie, waiteni wale ambao mnaodai nyinyi kinyume cha Allah, ambao wao vile vile wanastahili kuabudiwa, wana uwezo kuendesha katika ulimwengu huu. La yamlikuna mithqala dharratin, ambao hawamiliki hata uzito wa chembe ndogo kabisa. Yani chembe ndogo kama mfano wa khardali tu ile ndogo kuliko ile, hawamiliki. Fi samawati wala fil ardhi, mbinguni wala ardhini. Wama lahum fihi ma min shirkin, na wala hawana hao mnaoabudia nyinyi hao katika mbingu na ardhi shirki yoyote, hawashiriki kwa kitu jambo lolote. Wama lahu minhum min dhahiri, na wala yeye hana yeye Allah kutokana na hii miungu mnaabudia min dhahiri, msaidizi, wala hahitaji yeye msaidizi. Mpaka nyinyi mnamtafutia miungu mingine mkaiabudia, labda nyinyi watakusaidieni, watamsaidia Allah, sio? Basi hawezi kufanya chochote katika hivyo. Wala tanfa'u shafa'atun indahu, na wala hautofaa uombezi kwake Allah tabaraka taala, illa liman adhina lahu, isipokuwa kwa yule ambaye atampa idhini mwenyewe Allah aombee. Sasa nyinyi mnaosema kwamba haulai shafa'una indallahi, kwamba hawa tunawaabudia sisi ndio waombezi wetu mbele ya Allah, na kutuombea. Nani atawapa ruhusa hii ya kuweza kuombea? Na hawezi kuombea isipokuwa atakayemruhusu Allah. Hawa watawaruhusu Allah aombee, nyinyi mna uhakika huo? Surati 7 hiyo ya 22 mpaka 23. Waqala, na amesema vile vile Allah, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Je, wanamshirikisha Allah na vitu ambavyo haviumbi chochote navyo vinaumbwa? Wao wenyewe wanaumbwa, hawawezi kuumba chochote, ndio wanamshirikisha navyo Allah. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, wala wao hawatoweza kuwanusuru wao kama itawajia adhabu yoyote au jambo lolote kuwadhuru, hawezi kuwanusuru. Wala hum yunsarun, wala hum yunsarun, wala anfusahum yansurun, wala nafsi zao wenyewe hawawezi kuzinusuru endapo zitafikwa na madhara. Kwani nyewe mnakwenda kuabudia makaburi? Kwani kama mfano mnataka nyewe mnaweza kumilikia chochote akitaka kupata madhara kaburi lile? Nani anaweza kufanya hivyo? Leo kama atakuja mnyama akafukua akamtoa ile maiti, wenyewe mnaweza kuzuia asiweze kufukua? Wakati nyewe hamumuoni, mnaweza kufanya hivyo? Au yeye mwenyewe yule mnaoabudia ambao wenyewe mna itikadi na uwezo, anaweza kuzuia kitu kisimfike? Yaani hawa wanaotaka kumtoa mule wasiweze kumtoa, anaweza kufanya hivyo? Hao mnaoabudia nyinyi. Hii Sura Al-A'raf ya 191 mpaka 92. Hilo hamliwezi wala haliwezekani kwa yoyote yule isipokuwa mwenye Allah tabaraka wa taala. Anasema idha kanat hadhihi halatu tilka al-aliha, na ikiwa hii ndiyo hali ya hiyo miungu yao wanayoabudia hawa, fa inattakhidhaha aliha min asfahi safhi, basi kuifanya hiyo kwamba ndio Mungu, basi ni katika upumbavu uliokuwa mkubwa kabisa wanaofanya hayo. Wa abtalul batili, na ndio batili iliyokuwa batili kubwa kabisa. Haiwezekani vitu vyenye sifa kama hiyo afu vikafanywa ndio aliha, vikana vinaabudiwa, vitegemewe viweze kusaidia, havina uwezo wa kufanya manufaa ya aina yote, nafsi yake mwenyewe haviwezi kuisaidia. Athani, dalili ya pili ya kiakili hii, tumesema dalili mbili za kiakili, kabatilisha Allah kwa dalili mbili za kiakili. Ya kwanza ni hiyo, na ya pili hii anasema anna haulai almushrikin, kwamba hawa washirikina hawa kanu yuqirruna bi anna Allah ta'ala wahdahu rabbu al-khaliq, walikuwa wanakiri na kukubali kwamba Allah yeye peke yake ndiyo muumbaji, alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, ambaye katika mkono wake yeye ndo kuna ufalme wa kila kitu. Wa huwa yujiru, na yeye ndiye anayeweza kukulinda, wala yujaru alayhi, wala halindwi yeye. Yeye anaweza kujinusuru mwenyewe, lakini yeye wala anajilinda mwenyewe, la anawalinda watu wengine, sio kuwanusuru. Anaweza kuwalinda na kuwanusuru wengine, lakini yeye mwenyewe hawezi kulindwa na mtu yote. Hakuna anaweza kumlinda Allah. Wa hadha yastalzim an yuwahiduhu, na kwa hivi basi inalazimu wampwekeshe yeye bil uluhiyya, katika ibada vile vile wamwabudie peke yake, kama wahaduhu Birububiyatihi, kama vile alivyompwekesha yeye Allah katika rububia yake, yani katika uumbaji wake na ufanyaji wake Allah, kwamba yeye ndo anayefanya, yeye ndo anayemiliki, yeye ndo anayeendesha. Basi na vile walistahiki kwa hali hii wamwabudu yeye peke yake, ndio wampwekeshe katika kumwabudia, wasimshirikishe mwingine yeyote tena. Kama qala ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah ta'ala, ya ayuhan nasu, enyi watu nyinyi, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, ambaye khalakakum, aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na vile vile amewaumba wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kumcha yeye Allah, mpate kumuogopa yeye Allah tabaraka taala. Alladhi, Allah ambaye ja'ala lakumul ardha firashan, amekujaalieni nyinyi, amejalia kwenu nyinyi ardhi kuwa ni tandiko ambao nyinyi mnakanyaga, mnapanda, mnapita, mnafanya kila kitu. Wasamaa binaan, na mbingu akaifanya kuwa jengo lipo juu. Wa anzala minas samai, na vile vile anateremsha kutoka huko juu huko mbinguni, maan, maji, fa akhraja bihi minas thamarati, akatoa kwa maji hayo, akaotesha kwa maji hayo, minas thamarati, matunda, yani miti ikatoa matunda, nyinyi mkapata kutumia nayo, ndio rizqan lakum, rizqan lakum, kwa ni riziki yenu, maana yake mnatumia, mnakula, mengine mnauza, mnapata fedha, mnanunua vitu mnavyotaka. Fala tajalu, basi kwa hivyo msimjalie tena lillahi Allah andada, washirika, msimjalie Allah kuwa na washirika, kwa sababu yeye ndo anakufanyieni yote, hakuna mwingine. Kwa nini mnamjalia washirika Allah? Fala tajalu lillahi andada, basi msimjalie Allah washirika, wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua kwamba yeye Allah ndiyo anayefanya haya yote. Yeye ndio aliyeumba, yeye ndio anakuteremsha, anateremsha mvua, yeye anakutoesheni matunda mnapata kula. Halafu vipi mnamtafutia washirika tena katika hili? Nini wanamsaidia katika hili? Wanafanya kitu gani kusaidia ninyi? Wanakupeni manufaa ya aina gani ninyi? Hivi hivi tunavyoabudu hivi. Sura Al-Baqara ya 21 mpaka 22. Waqala, na amesema vile vile Allah, wala insaltahum, na kama utawauliza wao, man khalaqahum, nani amewaumba wao, la yaqulunna Allah, watasema kama Allah ndo aliowaumba wao. Fa anna yufakun, basi wapi wanageukia, wapi huko wanageuzwa mpaka wakamwacha Allah wakaenda katika vitu vingine. Surati Zukhruf hiyo aya 87. Waqala, na amesema vile vile Allah tabaraka wa taala, qul man yarzuqukum minas samai wal ardh, sema waambie, nani nyie anakupeni riziki kutoka juu mbinguni na ardhini? Akateremsha maji kule na ardhini akaotesha mimea, mazao nyinyi mkapata kula, mkapata riziki, matunda. Amman yamliku samaa wal absara, au nani anayemiliki usikivu wenu na uonaji wenu, yani macho yenu ya kuona na masikio yenu, nani anavimiliki hivyo? Waman yukhrijul hayya min almayyit, na nani anayetoa aliyemtoa aliyekuwa hai kutoka na aliyekufa? Wa yukhrijul mayyita min alhayy, na akamtoa mtu kiumbe aliyekushakufa kutoka kwa kiumbe kilichokuwa hai. Nani anafanya hivyo? Waman yudabbiru al-amra, na nani anayepanga mambo yakaenda kama yanavyotakiwa? Fasayaquluna, ukiwaambia watasema hawa Allahu, Allah tu. Faqul, basi wasema waambie, afala tattaqun, nyinyi hamuogopi basi Allah huyo ambaye mnakubali vyote anafanya yeye hivyo, nyinyi hamuogopi? Fadhalikumullahu rabbukum, basi huyo kwenu nyinyi ndiyo Allah mola wenu, alhaq wa haq. Famadha ba'da alhaq, basi hakuna baada ya haki illa dhalala, isipokuwa upotevu tu. Fa anna tusrafun, basi wapi mnageukiwa, mnageuziwa huko, mnageuziwa sehemu gani tena huko mnaenda kuabudia visivyo kwa Allah? Surati Yunus aya 31 mpaka 32. Hii ndo hali ya Allah alivyobatilisha hii wanaoabudia hawa washirikina hawa kwa dalili za kiakili tu hizi mbili, basi imetosha kujua kwamba hii wanaoabudia vile wanavyoabudia hawa washirikina hawa kuanzia enzi hizo mpaka hivi leo, basi ni batil, yote ni batil, havina msaada wowote. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakuja kuangalia hiyo rabi ya nne katika hizo mambo manne yanayokutana katika kumwamini Allah tabaraka taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.